Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV. Big up sana kwa wote ambao mko mnaangalia hii hapa. Ikiwa ni tarehe nyingine tena ya 16 2024, mwezi wa 11. Na kitu ambacho nitakwenda kukizungumza hapa ni kwamba ile balkanisation ambayo watu walikuwa wanasema sema balkanisation ndio inaanza kuonekana sasa. Na inaonekana inaletwa na nani? Inaletwa na M23. M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo, hawa ndio wanaleta balkanisation, ndo bakolo balkanisation. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali unaweza uka like na ukasubscribe Baraka1 TV, na pia tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza uka like pia na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Lakini pia usisahau kwamba tuko na operesheni Saidia Mzalendo ambayo inafanyika. Operesheni hii ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wazalendo. Niko naongea hivi mara mingi, unajua sasa hivi wazalendo wapo na hali ambayo sio nzuri, na tuna makundi zaidi ya 15 ya wazalendo tarafani Fizi, jimboni Kivu ya Kusini, na hawa wote walitoka porini kwa tegemeo kwamba serikali ilisema imeleta mpango wa RAD na itawashughulikia, lakini mpaka sasa hivi ile program ya RAD bado haijaanza kutumika. Kwa hiyo wazalendo wanakuwa wako na ugumu sana wa kupata chakula, na ndio maana unakuta vizuizi barabarani wakiwa wanawalazimisha watu kutoa fedha. Sasa ile inawakera wananchi na inaweza ikasababisha kuleta vurugu kati ya wananchi na wazalendo. Kwa hiyo tumeanzisha operesheni hii, tuwe tunatembelea kambi za wazalendo, tunawapelekea chakula. Nafikiri kwa yeyote yule ambaye hata kama unaweza kawa kwamba hauna chakula, hauna pesa cash, lakini una saki yako ya unga, wewe niite tu. Niambie bwana, mimi na saki yangu ya unga, njoo uchukue, nitakuja nachukua saki ya unga na tunaenda tunawapa wazalendo. Tuko tunakusanya kusanya. Nashukuru kwamba kuna watu tayari wamekwisha kuanza kunipigia simu na kuulizia tunafanyeje, nini kifanyike. Kwa hiyo inakuwa ni jambo la maana sana. Tumia namba hizo hapo chini kwa screen yako ya Baraka1 TV, na hizo pia ni namba za M-Pesa, na kama huna M-Pesa una Airtel Money, basi unaweza pia kutumia namba hizi hapa ambazo ni anza na alama ya kujumlisha 243 979 944 138. Unaanza tena alama kujumlisha 243 979 944 138. Ukitumia namba hizo za Airtel Money pia ziko kwa World Remit, na itasaidia sana kuweza kuwasaidia ndugu zetu wazalendo ambao wanapambana kwa ajili ya ardhi yetu. Tunataka kuzungumza hapa kuhusiana na hiki ambacho M23 wanafanya huko maeneo ya Rutshuru. M23 sasa wanaanza kuwatoa, hii ndio wameanza sasa rasmi mpango wa kwanza kuwatoa wale wote ambao walikuwa wanajulikana kwamba wamewekwa pale na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo wao kuanza kuweka administration yao, wanaweka uongozi wao wao wenyewe. Shirika la kiraia la Force Vive limeweza kutoa hii tahadhari na likaweza kutoa tahadhari kwa Umoja wa Mataifa na pia kwa serikali ya Kongo kwamba kwa habari ambazo tuko nazo na kwa dalili ambazo tuko tunaziona, M23 na RDF na muungano wa Alliance Fleuve Congo wako wanaanza kuwatoa wale watu ambao wakuu wa wilaya, wakuu wa vijiji, wale wakuu wa kata ambao walikuwepo wakati wa serikali, na kuanza sasa kufanya mpango wa kuwaweka watu wao. Kwa hiyo wakaitaka serikali iweze kujua hivyo na iweze kutoa reaction yoyote ile kwa ajili ya hiyo hali ambayo iko inaendelea sasa. Wewe ambaye ni mzalendo, ambaye ni Mkongomani, una maoni gani kwa hii? Unafikiria kwamba hapa sio mwanzo wa balkanisation ama unakuja balkanisation Yesu ashuke ndio aje aifanye? M23 wako tayari kuleta balkanisation. Juu inatakiwa ifike wakati pia tuanze kuambiana kile ambacho kiko kinaendelea, ni kwamba M23 ndio wako wala baadhi Ya balkanisation. Tulikuwa tunasubiria subiria, tunasikia sikia tu watu wanasema sema balkanisation, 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 balkanisation. Sasa kwa sasa hivi ndiyo inaanza kuonekana kwamba M23 ndiyo wako à la base ya balkanisation. Na kwa nini M23 sasa hivi wanataka kuweza kujiendesha wenyewe, waweke administration yao wao wenyewe Rutshuru na kipande ya Masisi, na pia waweze ile ngambo ya Bunagana ambako wako na yale maeneo yote ambayo wameyakamata, watengeneze kitu kama vile kwao, kwa sababu nakumbuka ile wakati ambako M23 iliweza kuandika barua kusema kwamba wanaishutumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na majeshi ya FARDC kuweza kurusha ndege kwenye maeneo yao. Sasa unajiuliza, je, M23 tayari wana maeneo yao? Hanga kwamba tunashutumu sana kuona majeshi ya Kongo yako yanarusha ndege kwenye anga yetu. Je, Kongo kuna anga mbili? Jamani, Kongo kuna anga mbili, kuna anga ya serikali na anga ya waasi. Ina maana serikali haina haki ya kuruka ndege zake zitembee kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ama ile sehemu ambayo wao wanashikilia tayari ile inakuwa sio nani, sio ardhi ya Kongo, inakuwa ni nyingine. Hao jamaa ndio wana mpango wa kuweza kuvuruga, hao ndio wana nia ya kuja kufanya balkanisation. Serikali inabidi iwe makini hapa kabisa, hakuna mjadala. Inabidi serikali ya Kongo iweze kuwa makini kwa ajili ya hili, na endapo serikali iko nafanya mzaa, iko nachukulia utani, inashindwa kutumia nguvu za ziada kuondoa hao jamaa hapa, kesho kesho yake tutakuja kulaumiana, kwa sababu hii sio kawaida ya rebellion. Tunakumbuka kwamba tulikuwa tuko na marebellion za mingi sana, nyingi, tulikuwa CNDP, nani RCD, AFDL ya mzee Laurent Desire Kabila ilikuja, na wale walikuja walipita sehemu zote, hakuna nafasi kwenye walianza kuwaondoa watu wanaweka watu wao, hapana. Walikuwa wanakuja wanakuta kiongozi yuko pale na wanamfuata kiongozi, wana collaborate naye, wanatumika naye, sababu lengo lao silikuwa ni ukombozi. Ukombozi sio kuja kuwatoa ambao wako katika vijiji na kata uje waweke watu wako, hapana. Je, wewe ulikuja kumpiganisha chef de quartier? Hapana. Ulikuja kumpiganisha administrateur? Hapana. Mkuu wa wilaya? Hapana. Ulikuja kumpiganisha nani sasa? Ulikuja kupiganisha utawala wa Kinshasa. Tuanzie na kichwa cha nchi, nani ni rais? Yaani kwamba kama ni kupiganisha nyinyi Alliance Fleuve Congo na M23 mnatakiwa mpiganishe ndio serikali ya Kinshasa. Nendeni Kinshasa kama mna shida kuchukua madaraka. Mbona mnashindwa kwenda Kinshasa? Wanaanza kuwatoa watu, wanaweka watu wao. Tunataka kujulisha jamii zote kwamba muda mrefu tulikuwa naona mipango ya M23 sio mizuri, na walikuwa na lengo la kutaka kuigawanya nchi, yani balkanisation. Unaona hii hapa, hii inatoka kwenyewe kule Rutshuru. Watu ambao wanaishi ndani ya Rutshuru wameandika hivi, shirika la kiraia, kwamba tunataka kujulisha jamii zote, jamii za kimataifa na pia na kitaifa, Kinshasa, mjue kwamba M23 hawana nia njema kabisa, hawana nia njema. Lengo lao ni kutaka kuigawa nchi, na hili nilikuwaga nalizungumza jamani, sio mara ya kwanza. Siku moja mtasema kwamba kumbe Rajab alikuwa ni nabii. Licha kwamba nabii hana heshima kwao, lakini heshima siku moja mtakumbuka kwamba Rajab alikuwa nabii. Sababu haya yote nilikuwa nasema kwamba hawa jamaa hawana nia njema. M23 sio wakombozi, hawakuja kukomboa kitu. Hawakuja kukomboa kitu. Hao walikuja wana vyao ambavyo walikuja kutafuta. Sawa? Na lengo lao ni mbovu, hawana lengo la kusaidia mkongomani. Hakuna. Hebu fikiria kama kweli walikuja kukomboa nchi. Walikuja kukomboa nchi. Mpaka saizi wako wapi?
Mpaka sasa wako wanafanya nini kama sio kuikalia biashara ya kupora na kuiba? Wakati AFDL ilikuja, AFDL haikuchelewa chelewa hivi sana. Hapana. AFDL ilikuja mnaona sisi mwaka 1996 ndo AFDL inakuja. Na mwaka 1997 wanachukua nani Kinshasa. Tarehe ngapi? Tarehe 17, tarehe 17 za mwezi wa ngapi? Le 17 mai sijui. 1997. La prise de Kinshasa. Kinshasa inaangukia mikononi mwa AFDL. Unaona? Kama sikosei tarehe ya nivo. Lakini Kinshasa inaangukia mikononi mwa AFDL. Panda si mois, nafikiri si mois tu ndio walifanya. Pa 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 AFDL, AFDL, AFDL wakaungwa mkono na raia. Wazalendo wakaingia, wakaungana mkono na mzee Laurent Desire Kabila mpaka Kinshasa, Mobutu akakimbia. Sasa M23 tokea iko pale. Na waone kwenye wako wanaenda tu wanafuata fuata sehemu ambako kuna dhahabu. Sehemu za dhahabu ndio wanaenda. Huko asema kuna hivi ndio wanaenda. Unaona? Lakini lengo lao la kusema kwamba waje waikomboe Kongo, hawana lengo la kuikomboa Kongo. M23 ni wezi, M23 ni wauni, M23 ni wabakaji. Unaona? Ni wanyang'anyi, hao sio watu wa kusupport. Nasemaga hivi siku zote, mimi niko contre M23 na siwezi tetea M23 na siwezi kaa ngambo ya M23, na siku M23 watachukua hii nchi tutahama. Tutahama bwana. Kwa sababu unajua kisha wataanza kukutafuta, ule jamaa yuko wapi ule? Ule Rajabu yuko wapi? Alikuwa anatusema vibaya yule. Tafuta yeye. Lazima uhame hizi. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kwa sisi ambao ni wazalendo hatuna interest ya kutaka M23 ingie. Kwa sababu siwezi tumika na M23, hapana. Lazima tuikemee M23 na tusipe nguvu. Tuendelee kusoma hapa. Sasa wanasema kwamba kuwa hawa jamaa wana nia mbaya na wana lengo la kuigawa nchi. Sawa? Wanataka kuanza kuwaondoa viongozi ambao waliwekwa na serikali na viongozi ambao wanajulikana kisheria na serikali ili waanze kuweka viongozi wao. Hebu niambie hii dalili, hii ni dalili gani kama sio dalili ya kugawa madaraka? Yaani Kinshasa ina uongozi wake na wao pia wana uongozi wao. Hakuna kuingiliana. Wao huku pia wanapanga vya kwao, wanaweka administration yao, wanafukuza watu, wanaingiza watu. Wale wote ambao walikuwa wanatumika na Kinshasa wote wanawekwa pembeni, M23 wanaweka watu wao wa kazi. Hiyo ndo shida ambayo iko inaendelea. Ndio maana niko namwambia jamani, fanyeni operation Saidia Mzalendo. Kiukweli hiyo operation ni operation moja ya maana sana. Na ni vijana wachache ambao wanaweza kujitolea kusimama hivi jinsi ninavyosimama mimi. Mimi naongea hivi kwa sababu niko naona mbele mazingira ambayo yanaweza yakatokea kama wazalendo watashindwa kupewa support muhimu. Unahisi nini kitaendelea? Unahisi nini kitafanyika? Unaona? Kwa hiyo kwa haya yote tunatakiwa sisi ndiyo tuweze kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuzuia haya ambayo yako nazuia. Kwa sababu kwa sasa hivi kama wazalendo wangelikuwa wako vizuri zaidi, nazungumzia kuwa vizuri zaidi, kupata mahitaji muhimu ya kivita, kwa sababu vita sio risasi. Nasemaga hivi mara mingi, vita sio risasi tu. Vita ni msosi, vita ni mipango, vita ni mambo mengi sana. Vita iko na factor nyingi. Kwa hiyo tuwe tuna eliminate vitu vimoja vimoja. Kwa mfano tukishamaliza njaa kwa wazalendo, tayari hapo tutakuwa tunawapa hatua kubwa. Unaona? Tusipigane ile vita ya zamani tena ile ya kusema aseme mzalendo yuko anaenda pigana na kipande ya muhogo mfuko, iko na mitego yake mbili mfuko siku 5. Hapana, ile vita ni ya zamani, ishaisha. Sasa hivi vita ni vita huko vitani na huko na pesa yako mfukoni. Ushaelewa? Askari kwenda vitani huko na pesa yako mfukoni, kwamba unajua hii pesa lazima nirudi nende nitunze familia yangu. Utapigana, utafanya chini juu kwamba hii pesa yangu hii siwezi kufa huku, lazima nirudi. Utakuwa kuna morali, kuna motisha wa hali ya juu na utafanya kazi kubwa na uweze kurudi. Sasa kama hawa jamaa watashindwa kupewa support kubwa, Ndio hii M23 iko inaenda sasa, inaanza kutoa watu, inaweka watu wao, na huku wanaanza Rutshuru. Hii mipango iko inafanyika Rutshuru, wataenda kote kule wanafanya hivyo, na mwisho siku unasikia wanasema kabisa kwamba kuanzia leo Rutshuru yote haiko tena Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rutshuru inakuwa ni pays à part katikati ya nchi nyingine. Vinawezekana vyote hivi viko. Lesotho iko katikati ya South Africa. Nani anabisha? Kuna nchi ambazo ziko katikati ya nchi zingine. Labda nikuwe nakosea, lakini historia inasema hivyo. Kwa hiyo msishangae Kongo pia ikakuwa Rutshuru ikakuwa nchi katikati ya nchi nyingine, kwamba waasi wanajikatia Kongo inakuwa ni nani, Rutshuru inakuwa ni ya kwao. Na tusisahau kwamba hawa waasi wako na sapoti kubwa kutoka kwa nchi za kizungu. Wako na sapoti kubwa kutoka kwa nchi za kizungu. Licha ya kwamba baadhi ya wabunge wa Ufaransa katika bunge la Umoja wa Ulaya kuongea kwamba Rwanda iondoe majeshi yake, Rwanda, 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 Rwanda. Ile ni fantasy, ile wanaongea tu, lakini inakuwa haina tija yoyote. Ile inakuwa haina maana yoyote. Washaongea hivyo mara mingi, lakini hakuna reaction yoyote. Kama nyinyi mnajua kweli kwamba Rwanda iko na vikosi vyake Kongo, okay sawa, mnachukua hatua gani ili kuweza kumwadabisha? Lakini hakuna, mnazungumza tu, afu mwisho siku Rwanda anawaona na anawapuzia na mambo yanapita yanaenda. Lakini kama kuna vikwazo ambavyo vinawekwa dhidi yake, na nafikiri kama angekwisha kuwatoa wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndio hao ambao wanashikilia ulinzi mkubwa katika maeneo yote ambayo M23 wamechukua. Wewe unafikiri M23 bila Rwanda pale kama iko nafanya nini? Na hichi kitendo cha wao kuanza kujiongoza wenyewe ni kitendo na ni mipango ambayo inapangwa kwa miaka mingi baada ya kushindwa balkanisation ambayo walikuwa wanataka waifanye, sasa hivi ndio wanataka sasa kutumia hivi huu mwanya, na jinsi Corneille Nangaa naye pia yuko pale, inakuwa ni jambo rahisi kusema kwamba hii ni affair ya Wakongomani, ni affair yao, wako wao ndio wanajua jinsi gani watasherehe maafere zao, kwa hiyo tuwaachie. Na sawa atadeklare kwamba sisi Rutshuru tunajikata kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni sawa, kwa sababu kuna nchi ambazo ni ndogo kama Rutshuru, Rwanda yenyewe kama inalingana na Rutshuru, kwa nchi kama ka Burundi hivi na manchi mengine ni vidogo vidogo tu. Kwa hiyo na wao pia wanaweza wakajifanya hivyo na wakakuwa nchi ndani ya nchi nyingine. Yote inawezekana. Kwa hiyo kikubwa hapa ni viongozi kuweza kuimarisha na kukamatia hiki kitu seriously, wala wasikione kama ni cha utani. Shirika la kiraia wanamalizia kwamba wanasema tokea M23 na RDF waweze kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ile lengo na nia sasa ya kutaka kuibalkanize DRC ndiyo inakwenda kutimia. Je, unakubali kwamba DRC iko njiani kwenda kugawanyika na itagawanyika na wanani, na wageni ama wakongomani wenyewe? Wengine wanasema kwamba huku serikali ya Felix ikiwa busy na kuchanger constitution, ikiwa busy na kufikiria jinsi ya kujilimbikizia madaraka mengi, wakiwa busy na kufikiria juu ya positionnement, wakiwa wanafikiria zile position zao, watakula ngapi, watafanya nini, huku M23 na Last Five Congo wako wanafikiria jinsi ya kuwaondoa wote waliowekwa na serikali na watengeneze nchi yao. Nafikiri ndio hivyo tu. Maana ya hii hapa ni maana kwamba wanatoa wale, wao wanafanya vya kwao. Ndio maana hii, na ndio gisi inaanzaga hivi. Ndio jinsi nchi inaanzaga hivi. Unaona? Kwa hiyo ubovu wa serikali utasababisha Kongo iweze kugawanyika na aka kakipande ka Rutshuru kaweze kujiendesha kenyewe. So serikali ya Kinshasa mpaka sasa hivi bado haijaweza kuongea kauli yoyote ile. Ni kama wamemwagiwa maji, wako busy na constitution, wako busy na mareforme nyingi nyingi za kufanya, wako busy na kutafuta mishahara, wako busy na kusinya makoro, rais yuko busy na kusafiri zake, Aende huku arudie huku. Kwa hiyo wanataka serikali iweze kukamata kitu en consideration na wafanye chini juu ili kuweza kuzimisha hizi harakati za bwana Corneille Nangaa na bwana Paul Kagame pamoja na nchi za wazungu ambazo zinatudanganya kwamba wako na sisi, kumbe wako wanatutwanga nyuma ya mgongo na hivyo kutaka kutuangamiza kabisa. So hii ni Baraka1 TV. Na kama unavyojua mimi ni Rajabu Akili Kabonga Kiza, the one and only in town DJP. Tunasema kwamba na majina mengi, na majina matano bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, operation Saidia Mzalendo nairudia tena, bado inaendelea na ni operation yetu na wote tunatakiwa tuweze kuishiriki hivyo ili tuwasaidie wazalendo. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba hizo hapo za WhatsApp, na ndio hizo hizo ambazo zipo kwenye runinga yako ya Baraka1 TV. Hizo ni za Vodacom, na ikiwa unataka za Airtel kutumia pia Airtel Money na World Remit, unaweza kutumia alama ya kujumlisha 243 979 944 138. Narudia, anza na alama ya kujumlisha kisha 243 979 944 138. Tumia hizo namba hapo, kisha tutawasiliana na nini ambacho kifanyikie kwa ajili ya kuweza kuwatembelea wazalendo. Kesho tutakuwa tuko na interview na mzalendo mmoja na tutakuwa tuko live kabisa kupitia Baraka1 TV. Kabla ya interview nitafanya hiyo announcement, nitakuwa niko live kwanza, kisha tutakwenda kuzungumza naye, itakuwa ni mida ya saa 4 za asubuhi. So unaweza pia ukaendelea kuwatch B1 TV kama utakuwa kuna maoni pia mtazamo na swali la kumuuliza. Ni mmoja kati ya wazalendo wakubwa, nafikiri nilizungumza hivyo, aliwahi kutumika pia na William Amuri Yakutumba, anaitwa Zelambuma. Kesho tutakuwa tuko naye na tutakwenda kumsikiliza ana nini cha kusema na ana nini ambacho wanataka kuwasaidia watoto wa Fizi na wa Congo DRC. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.